Huyu jamaa ameenda hapa Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya kwa kampuni ya Mtaki. Ati sasa hivi ile Bomas of Kenya tumepatia Mtaki for 50 years. Ati anajenga hapo conference center. Ati huyo Mtaki yeye ndio atakuwa anapata pesa mpaka 50 years ziishe ndio irudi kwetu. Lakini tungependa kuambia Wakenya kwamba sio Mtaki ambaye amenunua hiyo Bomas. Ni yeye ameenda kule Turkey akatafuta mtu wa rangi kama Mtaki, wakarejesta kampuni kule Turkey, amekuja kununua viwanda zetu hapa. Bomas of Kenya imenunuliwa na William Ruto. Ameenda kule Western Region kule kwetu, ameuza viwanda zote za sukari. Mnajua amefungua kiwanda cha sukari kule Transmara. Ameenda ameuza Nzoia Sugar. Ameenda ameuza Mumias Sugar. Ameenda ameuza Chemelil Sugar. Ameenda ameuza Muhoroni Sugar. Ameenda ameuza Miwani Sugar. Hiyo yote amechukua yeye, ndio ana control bei ya sukari. Mmeona bei ya kilo imeanza kupanda juu. Jamaa ameongeza ushuru kwa mafuta shilingi 10 kwa lita. Jameni, hii yote ni utapeli na hii yote ni wizi. Tukitaka hii maneno yote iishe, Ruto must.